Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, ombi limewasilishwa katika mahakama kuu kutaka agizo la muda litolewe kumzuia jaji mkuu na naibu jaji mkuu ama yeyote yule atakayefuata maagizo yao kuapishwa kwa naibu wa rais ambaye huenda akateuliwa kabla ya kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi zinazopinga hoja ya kung'atuliwa mamlakani kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Wakili wa Morara Omoke aidha anatafuta maagizo ya kumruhusu Rigathi Gachagua kuendelea kuhudumu iwapo bunge la Seneti litamuidhinisha ama litaidhinisha kung'atuliwa kwake hadi kesi zote zisikizwe na kuamuliwa.
Watu wa kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua sasa unaonekana kuchukua mwelekeo tofauti baada ya mlalamishi kuwasilisha kesi katika mahakama kuu ya Eldoret akimzuia jaji mkuu au jaji yeyote yule kumwapisha naibu rais mpya kuchukua nafasi ya Gachagua. Wakili Morara Omoke anaitaka mahakama kutoa maagizo ya kumruhusu Gachagua kuendelea kuhudumu iwapo mchakato wa kubanduliwa kwake utadumishwa na bunge la Seneti wiki ijayo hadi kesi zote zisikizwe na kuamuliwa. Omoke anadai kwamba shughuli ya kushirikisha umma ilifaa kufanyika baada ya hoja kuzingatiwa. Omoke aidha anasisitiza kwamba siku moja iliyotengewa kati ya siku 7 kwa mujibu wa katiba haitoshi kutekeleza shughuli ya kushirikisha umma kikamilifu. Hatua hii inaongeza idadi ya kesi kuwa 23 zilizowasilishwa katika mahakama kuu zikikosoa shughuli ya ushirikishaji umma ambayo jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi anatarajiwa kutoa uamuzi mnamo Ijumaa kuhusu iwapo kesi hizo zitajumuishwa na kupelekwa kwa jaji mkuu pamoja na kushirikishwa kwa jopo ili kusikiza swala hilo. Haya yanajiri huku bunge la Seneti likitarajiwa kujadili na kupigia kura hoja ya kumbandua mamlakani naibu rais mnamo Jumatano na Alhamisi wiki ijayo. Kinachosalia sasa ni iwapo agizo la muda litatolewa au la, huku mahakama zikiwa zimetupilia mbali maombi kadhaa yaliyonuiwa kusimamisha bunge la kitaifa kumng'atua mamlakani naibu rais. Giverson Maina, Darubini.